Mtazamaji, katika jumba hili la makumbusho la hapa Berlin ndio kuna mabaki ya dinosaur ambaye alitoka Tanzania. Kama unavyoona mabaki haya ya dinosaur yako hapa na watu wengi wamekuja kuyaangalia mabaki haya ya dinosaur. Mifupa hii ya dainasoria ni ya mjusi mkubwa kabisa aliyewahi kuishi Tanzania zaidi ya miaka milioni 100 iliyopita. Jina lake la kitaalamu ni Brachiosaurus brancai na amehifadhiwa katika makumbusho ya elimu viumbe yanatua kunde ya Berlin nchini Ujerumani. Mabaki hayo ndio yanasemekana kuwa ni makubwa kabisa duniani ya mjusi huyo, na aligunduliwa nchini Tanzania kati ya mwaka 1909 mpaka 1913 katika vilima vya Tendaguru mkoani Lindi. Holger Stocker ni mwanahistoria aliyefanya utafiti kuhusu dainasoria huyu wa Tanzania na hapa anaeleza jinsi alivyogunduliwa.
Die Fossilien wurden sozusagen entdeckt, während in einer Zeit, als im Süden der damaligen Kolonie Deutsch-Ostafrika der Maji-Maji-Krieg gerade sozusagen beendet worden ist, mit einer verheerenden Bilanz für die afrikanische Bevölkerung vor Ort. Es ging dann darum, diese Region wirtschaftlich auszubeuten und eine Schürffirma, die nach Mineralien und Rohstoffen suchte, war in diesem Bereich dort tätig und hat nach Mineralien gesucht und ein Mitarbeiter, ein afrikanischer Mitarbeiter dieses Schürfunternehmens hat den deutschen Bergbauingenieur dann zu diesen Fossilien geführt.
Baada ya hapo habari za mjusi huyo zilitumwa Ujerumani na ndio makumbusho hiyo ya elimu viumbe yanatua kunde ya Berlin ikatuma watafiti kuichunguza mifupa hiyo na kuileta Ujerumani. Watu mbalimbali kutoka Tanzania wameiomba Ujerumani kurudisha mifupa hiyo nchini Tanzania ili inufaishe pia nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Mnyaka Sururu Mboro ni mwanaharakati kutoka Tanzania.
Walikuwa wanatokea hata watu kwenye vyama vya siasa au wanasiasa, na waliobahatika kwenda pale au niliowahi kuwapeleka pale. Kwa hiyo walikuwa wanasema ni lazima bwana tumrudishe, ni lazima tumrudishe. Na sisi hata Watanganyika tulioko hapa tunasema lazima arudishwe bwana. Hakuna njia ya aina nyingine yoyote, ni lazima arudishwe.
Kwa sasa kilichobaki ni kusubiri na kuona harakati hizo za kutaka mjusi huyo arudi Tanzania zitaishia wapi.